Ex harudiwi.
Ndo mimi.
Kwa nini ex harudiwi kabisa?
Inategemea mnavyoachana, kama mnaachana kwenye hali ambayo haina usalama hawezi kurudiwa.
Na wewe tangu uanze sasa kudate mzee wangu mpaka hapo ulipofika, maex zako wote ambao ushawahi kupita nao ni washikaji zako au ndo hivyo harudiwi?
Mimi kwanza wa ex zangu wengi, washikaji zangu, mimi siwezagi kuachana na mtu kwenye mazingira ambayo hata kesho tushindwe kusaidiana.
Yeah.
Maisha kuna kitu kina happen na tena kuna maisha yanaendelea. So after mapenzi pia kuna maisha mengine ya kawaida. You never know nani anaweza akakuweka sehemu nyingine. Huyo huyo ex mkaja mkafanya mipango mkawa mnaingiza pesa, so ya.
Lakini kama ukipata mpenzi mpya sidhani kama atapenda uendelee kuwasiliana na ex wako. Au hata wewe mwenyewe ukipata mpenzi mpya.
Mimi ndo mfalme, mimi ndo king, mimi ndo mwanaume.
Yeah.
Lazima ujue jinsi ya kuishi na watu.
Yeah.
Japokuwa kuna aina ya wivu upo, lakini it's depending mnaishi kwenye engo ipi. Yeah.
Kama nitakuwa nakosea utanisahihisha ndugu yangu. Hii ndo kwa mara ya kwanza nakuona Abdu Kiba anapita kwenye midundo ya Singeli. Na umemshirikisha msanii wa Singeli pia ambaye yuko upande mwingine pia kule, lakini imekuwa noma sana. Idea wewe kufanya Singeli na ukimshirikisha Dvoice Ex Harudiwi ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri ya kupendeza na haikuwa wakati wa mtihani. Bwana Kivula ndio kwa na au ndo vipi? Basi sasa mimi namaliza interview hapo. Idea ya kufanya Ex Harudiwi ilikuwa nzuri na aloileta ni Dvoice.
Yeah.
Kwangu nikaona ina kitu, tukaamua kufanya.
Okay. Ilikuwa na kitu mkaamua kufanya. Na kuona mara nyingi sana picha zako, wadogo zako, ndugu zako wa karibu wanavaa hii brand ambayo umeivaa pia wewe hapa. Laki 56. Hii laki 56 ni ya kwako?
Yeah, this is mine.
Okay?
Na naomba Watanzania waendelee kuisupport.
Hata Mwijaku pia naonaga anavaa na nini.
Yeah, familia yangu tuko tunafanya naye kazi pale pia, ndio maana unaweza kuona anavaa, anafanya na matangazo mengine.
Yeah. Pale Kings pale bana mzee wangu mpo wengi sana huko, wewe uko Vanilla, yuko K2GA, alikuwepo pia ambaye sasa hivi hayupo Tommy Flavour. Pale Kings sasa hivi hali ya kisanii ikoje?
Iko vizuri kama unavyoniona mimi na wengine ndio wako hivyo hivyo.
Project zako zinaonekana, project za Vanilla zinaonekana, ila project za ndugu yetu K2GA kuna namna kama hazionekani, alafu pia anaonekana, anaonekani sana. Unajua tunapata maswali mengi sana ukiwepo pia na wewe ambaye mhusika kuna leo unaweza kutuambia kama hautojali kwamba K2GA labda yuko wapi au anaendeleaje?
K2GA yupo na vitu vinaendelea, na karibuni atakuja na kibao ambacho kina nguvu, kina quality, ambacho kitakuwa kitamfurahisha kila mtu nadhani.
Ex harudiwi.
Ndo mimi.
Kwa nini ex harudiwi kabisa?
Inategemea mnavyoachana, kama mnaachana kwenye hali ambayo haina usalama hawezi kurudiwa.
Na wewe tangu uanze sasa kudate mzee wangu mpaka hapo ulipofika, maex zako wote ambao ushawahi kupita nao ni washikaji zako au ndo hivyo harudiwi?
Mimi kwanza wa ex zangu wengi, washikaji zangu, mimi siwezagi kuachana na mtu kwenye mazingira ambayo hata kesho tushindwe kusaidiana.
Yeah.
Maisha kuna kitu kina happen na tena kuna maisha yanaendelea. So after mapenzi pia kuna maisha mengine ya kawaida. You never know nani anaweza akakuweka sehemu nyingine. Huyo huyo ex mkaja mkafanya mipango mkawa mnaingiza pesa, so ya.
Lakini kama ukipata mpenzi mpya sidhani kama atapenda uendelee kuwasiliana na ex wako. Au hata wewe mwenyewe ukipata mpenzi mpya.
Mimi ndo mfalme, mimi ndo king, mimi ndo mwanaume.
Yeah.
Lazima ujue jinsi ya kuishi na watu.
Yeah.
Japokuwa kuna aina ya wivu upo, lakini it's depending mnaishi kwenye engo ipi. Yeah.
Kama nitakuwa nakosea utanisahihisha ndugu yangu. Hii ndo kwa mara ya kwanza nakuona Abdu Kiba anapita kwenye midundo ya Singeli. Na umemshirikisha msanii wa Singeli pia ambaye yuko upande mwingine pia kule, lakini imekuwa noma sana. Idea wewe kufanya Singeli na ukimshirikisha Dvoice Ex Harudiwi ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri ya kupendeza na haikuwa wakati wa mtihani. Bwana Kivula ndio kwa na au ndo vipi? Basi sasa mimi namaliza interview hapo. Idea ya kufanya Ex Harudiwi ilikuwa nzuri na aloileta ni Dvoice.
Yeah.
Kwangu nikaona ina kitu, Tukaamua kufanya.
Okay. Ulikuwa na kitu mkaamua kufanya. Na kuona mara nyingi sana picha zako, wadogo zako, ndugu zako wa karibu wanavaa hii brand ambayo umeivaa pia wewe hapa. Laki 56. Hii laki 56 ni ya kwako?
Yeah, this is mine.
Okay?
Na naomba Watanzania waendelee kuisupport.
Hata Mwijaku pia naonaga anavaa na nini.
Yeah, familia yangu tuko tunafanya naye kazi pale pia, ndio maana unaweza kuona anavaa, anafanya na matangazo mengine.
Yeah. Pale Kings pale bana, mzee wangu mpo wengi sana huko, wewe uko Vanilla, uko K2GA, alikuwepo pia ambaye sasa hivi hayupo Tommy Flavour. Pale Kings sasa hivi hali ya kisanii ikoje?
Iko vizuri kama unavyoniona mimi na wengine ndo wako hivyo hivyo.
Project zako zinaonekana, project za Vanilla zinaonekana, ila project za ndugu yetu K2GA kuna namna kama hazionekani, alafu pia anaonekana haonekani sana. Unajua tunapata maswali mengi sana, ukiwepo pia na wewe ambaye mhusika kuna leo, unaweza kutuambia kama hautojali kwamba K2GA labda yuko wapi au anaendeleaje?
K2GA yupo na vitu vinaendelea, na karibuni atakuja na kibao ambacho kina nguvu, kina quality, ambacho kitakuwa kitamfurahisha kila mtu nadhani.
Ex harudiwi.
Ndo mimi.
Kwa nini ex harudiwi kabisa?
Inategemea mnavyoachana, kama mnaachana kwenye hali ambayo haina usalama hawezi kurudiwa.
Wewe tangu uanze sasa kudate mzee wangu mpaka hapo ulipofika, maex zako wote ambao ushawahi kupita nao ni washikaji zako au ndo hivyo rudi?
Mimi kwanza watu zangu wengi, washikaji zangu, mimi siwezagi kuachana na mtu kwenye mazingira ambayo hata kesho tushindwe kusaidiana. Maisha kuna kitu kina happen na tena kuna maisha yanaendelea. So after mapenzi pia kuna maisha mengine ya kawaida. You never know nani anaweza akakuweka sehemu nyingine. Huyo huyo ex mkaja mkafanya mipango mkawa mnaingiza pesa, so ya.
Lakini kama ukipata mpenzi mpya sidhani kama atapenda uendelee kuwasiliana na ex wako. Au hata wewe mwenyewe ukipata mpenzi
Mimi ndo mfalme, mimi ndo king, mimi ndo mwanaume.
mpya.
Lazima ujue jinsi ya kuishi na watu. Japokuwa kuna aina ya wivu upo, lakini it's depending mnaishi kwenye engo ipi. Yeah.
Kama nitakuwa nakosea utanisahihisha ndugu yangu. Hii ndo kwa mara ya kwanza nakuona Abdu Kiba anapita kwenye midundo ya Singeli. Na umemshirikisha msanii wa Singeli pia ambaye yuko upande mwingine pia kule, lakini imekuwa noma sana. Idea wewe kufanya Singeli na ukimshirikisha D Voice Ex Harudiwi ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri ya kupendeza na haikuwa wakati wa mtihani. Bwana Kivula ndo kopo na au ndo vipi? Basi sasa mimi namaliza interview hapo. Idea ya kufanya Ex Harudiwi ilikuwa nzuri na aloileta ni D Voice.
Yeah.
Kwangu nikaona ina kitu, tukaamua kufanya.
Okay. Ulikuwa na kitu mkaamua kufanya. Na kuona mara nyingi sana picha zako, wadogo zako, ndugu zako wa karibu wanavaa hii brand ambayo umeivaa pia wewe hapa. Laki 56. Hii laki 56 ni ya kwako?
Yeah, this is mine.
Okay?
Na naomba Watanzania waendelee kuisupport.
Hata Mwijaku pia naonaga anavaa na nini.
Yeah, familia yangu tuko tunafanya naye kazi pale pia, ndio maana unaweza kuona anavaa, anafanya na matangazo mengine.
Yeah. Pale Kings pale bana, mzee wangu mpo wengi sana huko, wewe uko Vanilla, uko K2GA, alikuwepo pia ambaye sasa hivi hayupo Tommy Flavour. Pale Kings sasa hivi hali ya kisanii ikoje?
Iko vizuri kama unavyoniona mimi na wengine ndo wako hivyo hivyo.
Project zako zinaonekana, project za Vanilla zinaonekana, ila project za ndugu yetu K2GA kuna namna kama hazionekani, alafu pia anaonekana haonekani sana. Unajua tunapata maswali mengi sana, ukiwepo pia na wewe ambaye mhusika kuna leo, unaweza kutuambia kama hautojali kwamba K2GA labda yuko wapi au anaendeleaje?
K2GA yupo na vitu vinaendelea, na karibuni atakuja na kibao ambacho kina nguvu, kina quality, ambacho kitakuwa kitamfurahisha kila mtu nadhani.